Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mkate wa tambi, na kwa mkate wa tambi hapa na tui langu la nazi zito na tambi za mchele, mayai, sukari, vanila, hiliki. Okay. Hapa mimi leo nimeamua kutumia tambi hizi nyembamba za mchele, lakini unaweza kutumia tambi hizi kubwa pia za mchele, au unaweza kutumia tambi hizi yani za pasta zinaitwa angel hair, zimetengenezwa na unga wa semolina, au unaweza kutumia hizi zilizotengenezwa na unga wa brown wa whole ya wheat na ziko roasted, zinakuja size mbalimbali. Hii ni ndogo, utahitaji kubwa kidogo kwa mapishi haya. Kwa hivyo naanza kukata tambi zangu kwa sababu ni ndefu sana vile zimekunjwa, lakini nyumbani hasa unapata tambi ndefu tu moja kwa moja, lakini pia vizuri kuzikata na kwa urahisi kupika. Alafu naendelea kupaka mafuta kwenye bati langu ambalo nitatumia kuoka. Natia na samli, unaweza kutumia mafuta au siagi, na unaweza kutumia bati la aina ya size yoyote, inategemea na tambi zako utakazopika, yani ukubwa wake, au unataka mkate mkubwa uwe vipi. Alafu hapa naanza kupika tui. Hakikisha unatumia nazi ya tui zito, vikombe viwili nimetumia, na sukari robo kikombe, na hiliki nusu kijiko, na vanila nusu kijiko. Unaweza kutumia arki yoyote utakayopenda kama ya rose. Alafu utakoroga mpaka sukari iyayuke, na usiache mkono kwa muda mrefu kwa sababu hutaki sukari pia igande chini. Kwa hivyo pika kwa moto wa kiasi au moto mdogo mdogo kiasi dakika 10. Hapa maji tayari, mimi naanza kuchemsha tambi zangu. Na kwa tambi ninavyopika mimi natizama kwenye boksi, mara nyingi kuna kunaandikwa pembeni unazipika muda gani. Kwa hivyo kama hizi umetaka kupikwa dakika 5, mimi nimezipika dakika 2.5, yani nusu yake. Sitaki kuzipika sana kwa sababu tutaendelea kuzipika baadaye kwenye tui. Baadaye tukishamaliza kupika tutazichuja, na kama umehisi umezipika zaidi, basi zimwagie maji ya baridi hapo kidogo, zitakuwa haziendelei kujipika, zitasimama kujipika. Ukimaliza hapo utatia tambi zako kwenye tui, halafu utaweka moto mdogo, uache zijipike mpaka tui lote likauke kidogo. Okay. Halafu tunaendelea hapa kwenye mayai. Nimetia mayai na vanila na nusu kijiko cha hiliki na sukari. Utapiga, unaweza kutumia mchapo, sio lazima blender, mpaka ifanye mapovu liwe zito, lifanye povu zito. Sasa hivi tambi zangu tayari zimeshakauka, niko tayari kuzitia kwenye bati na tayari kuzioka. Sasa hivi kwenye bati juu ya ile samli natia napaka yai. Na yai hapa mimi leo nimetumia kwa kufanya kama gundi ili zitambi zishikane. Najua zipo recipe nyingine nyingi ambazo hazihitaji mayai. Kwa hivyo kama hutopenda, inategemea, nimehisi inategemea na tambi zako. Kwa vile huku nilipo mimi kuna tambi za kila aina. Kwa hivyo nimejaribu tambi, nimeona na nimeona recipe ambazo zinatumia mayai, nikaona bora nitie na yai. Nimeuliza yani, nikatia na yai nipate zigandane zishikane vizuri. Baadaye nitakuonyesheni kama tambi nilizopika bila yai na nilizopika na yai, utaona tofauti yake. Kwa hivyo utajaribu tambi utakazozipata, alafu utachagua mwenyewe umependa vipi na umependa kupika zipi. Okay, na tambi kwa wale wasiojua, tambi sana tunakula na chakula kikuu, yani chakula cha pembeni. Unaweza kufanya za chai ya asubuhi, kulia na chai ya asubuhi au ya jioni, na kama sasa hivi mwezi wa Ramadhani ni chakula ambacho pia kinatumika wakati huu. Na kama unataka kuongeza sukari pia unaweza kuongeza sukari. Na kama unataka kuongeza hiliki pia unaweza kuongeza hiliki, kwa sababu mimi harufu ya yai imenishinda kidogo, naongeza hiliki. Na kama unataka kuongeza yai pia unaweza kuongeza yai. Yote hayo yanawezekana. Okay, sasa hivi nimemaliza tambi zangu, nimetia na yai langu la mwisho. Okay, na ni kwa kubake, yani kuoka, nimeweka moto wa chini, yani moto mkubwa, lakini nimeweka bati langu chini ili tambi zipikike vizuri. Sasa hivi natia samli. Samli inaleta harufu nzuri na ladha nzuri na inatia rangi na inafanya chakula kisiwe kikavu ndani. Okay. Na zabibu nimetia hizi nyeusi, lakini baadaye nilipozipika zikawa chungu, nafikiri ziliungua juu. Na unaweza kutia zabibu za brown, lakini mara nyingine nafikiri nitazitia mwisho. Okay. Kwa hivyo hapa nimetumia moto wa 400 Fahrenheit, 200 centigrade kwa dakika 30. Na alafu nimeweka moto wa juu peke yake tu broil kwa dakika 5 kupata rangi, lakini sio lazima. Sasa hivi baada mkate wetu ushapoa, utatia kisu pembeni kuutoa kama umeganda. Alafu tutautoa kwenye bakuli, kwenye nini. Unaweza kutumia bakuli jingine, yani la kuchomea kama la kigae, lakini tahadhari, kwa vile mimi nimetumia moto mkali sikutaka kutumia bakuli la kigae. Okay, tatia kwenye sahani yetu. Na kama unataka unaweza kutumia sahani hiyo hiyo, sio lazima kuhamisha. Na utakata vipande. Okay, lakini hakikisha kama mkate wako umepoa vizuri kabla hujaanza kukata. Okay. Alright, and then mimi kamera nilikuwa sijaiweka vizuri, kwa hivyo sijaweza kukuonyesheni hichi kipande uzuri, lakini I hope mmeona. Na pia nimependelea kutia kwenye sahani nyingine. Napenda mi vitu kama hivi sana vanazi kutia sahani mbalimbali, kwa sababu unajua watoto wanashika, alafu nazi saa nyingine vyakula vingine zinakuwa vinaharibika, havikai kwa muda mrefu. Okay, lakini sio lazima. Kama una watu wengi unahakikisha mkate wako utakwisha siku hiyo hiyo, sio lazima kutia kwenye sahani nyingine. Okay, halafu nimetia juu nini pistachios. Okay, pistachios ambazo nimezisaga kwa kupamba tu, kwa vile rangi ya dhahabu inapendeza na hii rangi ya kijani chini. Okay, halafu leo nataka kuonyesheni tambi mbalimbali ambazo nimezipika. Okay, hizi zile zile tambi ndogo, lakini sikuzitia mayai. Zimeshikana lakini hazikushikana vizuri, lakini hizi nimezipika siku moja kabla, yani jana. Hizi lakini nimezitia mayai, zimeshikana vizuri na mkate umeshikana vizuri. Hizi za mwisho ni zile tambi kubwa ambazo sikuzitia mayai na pia hazikuvimba, kwa sababu zote nimepika grams 250, lakini hizi hazikuvimba. Lakini hizi zinaweza kulika tu kama tambi za kawaida naona, lakini sio kwa mkate, na inategemea tambi utakazopata. Anyway, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtapata mahitaji yote ya recipe hii kwenye ukurasa huu. Asanteni sana.